Ukiwa mvumilivu watch hii full video, na kama TikTok watakubali muwatch, kwa sababu sio video zote nawaambianga wanakubali, zingine wanakanyagia. Watu wa 10 tu ndio wana watch na kanaisha hivyo. So leo nataka kutengeneza fermented beetroot, carrot, ginger and turmeric. Wababa, hiyo mpango mzima nimewapanga sasa. Hapo msiulize nini ama nini. Nimewapanga mpango mzima. Niliwaambia beetroot zina nguvu kubwa sana ya kuwezesha mwanaume mwenye damu haifiki kwa mendula kiprangati inaenda vizuri. Sawa. Wamama, tagi msichana mrembo kabisa, na wale wamama unaonanga wasupu kabisa warembo. Watag, manake hao watapenda hii video. Lakini wewe mwenzangu na mimi mwenye uelewi vitu zenye zitakurudisha ujana, vitu zenye zitakusaidia kwa madonda ya tumbo, vitu zenye zitasaidia hati yako, vitu zenye zinasaidia aging, vitu zenye zinakupatia mwonekano mzuri wa uso, vitu zenye zinasaidia mpaka kanunu because of hiyo ginger na turmeric. Unaona, alafu ni fermented. Alafu unataka kuniambia mama mwenzangu namna gani? Alafu nimekuambia watch full video, manake mpaka tuna ferment cabbage. Ujionee namna ya kuferment wewe mwenyewe. Hiyo ni chumvi tumeweka, tena chumvi ya bahari. Sio chumvi ile ya chumvi tu, bora chumvi. Hiyo ni chumvi ya bahari. Sokonya vitu zako, zichokonye, chokora zinakuwa mfinyu kabisa mpaka zinatoa ile maji yake because of chumvi. Chumvi, ona, ona, uko na anemia, uko na pressure mama mwenzangu. Pressure. Pressure itakuwa, unajua beetroot inasaidianga kwa pressure, lakini unajua inafanya kasukari kanakuwa fo kidogo, lakini faida ya beetroot hata kama uko na sukari, kula, lakini unakula kwa kiasi. Kama iko fermented hata itakuongeza sukari sana. Juu ukikula vijiko mbili kila siku, wewe unadhania unataka kusema utakuwa mrembo kama nani? Utakuwa mrembo, ngozi yako itakuwa nyororo. Kwani hamjui faida ya beetroot? Beetroot hamjui wa mama? Wasichana, tusichana. Unataka ona, ona. Hakuna maji, usiweke maji, ukiweka maji unaharibu. Weka nje for 1 week, then iweke kwa fridge kama uko na freezer. Hata kama una fridge, sio freezer, fridge. Kama una fridge iko tu sawa, juu tunataka fermented. Bora tu isikue na ile, isiharibike. Ikiharibika unatupanga. Ikiharibika kunanga, hiyo ni hasara, unatupa kwa sababu haukuitayarisha vizuri. Ona cabbage, baba mwenzangu, baba kindume, uko hapo unataka kuwa na nguvu, kula kijiko moja. Tena nimekutengenezea, nimekuwekea turmeric na nikakuwekea ginger baba, na nikakuwekea nini hiyo beetroot na carrot baba, babangu kula tafadhali. Mimi sitaki kusikia ati oh, kula baba mwenzangu, kula mandevu zimee. Haya, tumeenda upande mwingine, oneni, mnaona tumekata cabbage. Hii ni red cabbage, usiseme ni purple, ni red. Mzungu alituambia ni red na ni red, lakini wewe unaona ni purple, lakini mzungu akakwambia ni red na hamna shida jamani. Juu iki fermented inakuwa kwanza maroon, unaona ina change color kama chameleon. Ndio hii, ona, ukisokota na hiyo chumvi inakupatia maji yake. Kwa hivyo usiweke maji yoyote. Make ferment cabbage yako. Unasumbuliwa na madonda za tumbo, unataka gati yako iko na shida, unataka ile minyongoro ya mavi yote ipeleke maji na ipeleke mapupua uendi choo, hiyo koloni yako unataka kusafisha, utasafisha aje? Na inasafishangwa na vitu fermented. Vidonda za tumbo zinakusumbua, utapona lini? Hii sasa ni ndio imeisha. Alafu hiyo mkebe haioshangwi mamangu, usioshe hata kama wewe ni msafi, usioshe. Ferment ingine ndio iive haraka. Kwani hamkuwa mnatengeneza ile uji ya kukia? Kibuyu ioshangwi, hata ile maziwa mala, kibuyu ioshangwi, hiyo kikuu ioshangwi. Ukiosha wewe unakuwaga yani huu hata unaweza ukachapwa na shosho ukiosha. So sasa tuna ferment, sindiria kitu bahari yake bahari moja. Kitu naenda msuri. Alafu inakuanga na bakteria wazuri, inakufanya inakutengeneza uso, unakuwa msmooth, inatengeneza hii, ina detox mwili, na bado inakupatia damu, unakuwa na damu. Kama uko na shida ya hii inashikanga watu wa Gulf, inaitangwaje hii ya kukosa damu, si unaelewa hiyo? Inatatiza watu huku sana. Vidonda za tumbo, tag mama yako ajiponye vidonda za tumbo yeye mwenyewe. Unaona hiyo gas toa mwenyewe. Unaona, sindiria kitu bahari yake, finya hiyo kitu, finya.
Inafinywa hizo zinafinyana mzuri ndio zina yeah, namna hiyo. Kwani hujui kufinya finya namna hiyo ndio inakuwa inakaza kabisa, ndio inaleta ile fermented inakuwa mzuri, na unahakikisha maji yake imelela hapo juu, maji ya cabbage mwenyewe. Si mnasemanga, si uliambiwa ukikula cabbage utakuwa rojorojo, mama mwenzangu, he? Ukaambiwa ukadanganywa sijui na nani alikwambia ati oh, mwanamke akulangi cabbage anakuwa rojorojo. Kula cabbage ni msuli, kwanza ni msuli kwa hii uterus, msuri kabisa, inaosha kitu kinakaa safi na clean. Kula kula, usiambiwe ati na mtu ati nakupatia urojorojo maji maji. Kula mama, utakuwa mtamu kabisa. Unaona utamu ndio hiyo inamwagika jamani, sindiria, wacha imwagike, itabaki nyingine. Si unaona utamu? Unajua utamu lazima unamwagikanga, yaani hakuna kitu kitamu ambacho hakimwagiki chini. Utamu lazima utamwaga utamu mamangu. So kufikia hapo, usiponipatia like kawaida wewe utakuwa tu ni mchawi, sinajua, si unaelewa? Mchawi tu ndio aweze akalike video kama hii. Mbarikiwe na watu wangu, nawapenda.